Na maadhimisho pia ya msiba wa leo. Baza, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Unaendeleaje kwanza?
Fresh.
Familia huko nyumbani iko vipi?
Hai jambo kabisa, jambo.
Ya unajua bana, tuna muda sana hatujakuona katika pirika pirika kama hizi. Natamani kwanza nijue shida ilikuwa ni nini hasa.
Hamna, mimi nipo sana tu.
That's why nimekuuliza hapo, kuna muda kabisa tulikuwa nao hapo nyuma, tulikuwa hatujakuona katika mambo kama na haya, kujumuika na wasanii wenzako. Natamani nijue.
Ah, so unajua waga mara nyingi tunajumuika hivi kama kumetokea tukio fulani. Hivyo ndo unakuta mara nyingi waga tuko pamoja.
Okay, basi neno moja kwa moja bana, turukia kwenye sanaa. Vipi sanaa hapa nyumbani kwetu sasa hivi Nyarugusu unaiona vipi kwako?
Ah, sana iko vizuri. Yeah, ila sema tu kidogo kupambana, sio wasanii kidogo ndo tunafeli. Yeah.
Mnakofeli ni wapi sasa?
Pambanaji, unaelewa bro, huwezi ukafanya kitu alafu kama una mtu akukushikilia mkono, yani hapo hauwezi ukafika mbali.
Okay, kumaanisha kwamba mameneja ndo anakuwa anazingua.
Haya, support zenyewe muda mwingine huwa zinafelisha mtu.
Unajua inakuwa ni kama ananichanganya kwa sababu nikiangalia kwa kazi ambazo ulifanya kabla mpaka leo kuja kusema kwamba manager anakuwa anasumbua bana, management nashindwa kuelewa inakuwaje, ni kiundani kabisa nitamani nifahamu.
Ila mimi siwezi nikajua, maana wenyewe waga wanakuja hivyo. Utafanya kazi mbili tatu alafu mwisho wa siku unakuta na timu kama mambo kama nayo.
Okay, maadhimisho leo bana ya msiba All Stars, naamini ngoma yenu ipo na nitamani pia nijue uandaaji wa ngoma ilikuwaje.
Ah, ngoma tuseme tuliandaa tu kule kule studio. Tulikutana studio. So unajua tuko wasanii wengi kwa ni rahisi sana kitu kwa kikubwa. Yeah.
Okay, aloku DM alikuwa ni nani?
Kunipa mwaliko, nilipigia simu nikutane na wasanii studio.
Alokupigia simu?
Alonipigia simu ni Nyagi.
Nyagi ndo kupigia simu. Okay, lakini pia bana, tutaruka moja kwa moja. Hivi kwa muziki wa hapa nyumbani unahisi labda nini ambacho tumekosa kutoka kwako?
Ambacho mmekosa kutoka kwangu. Sema mnajikosesha wenyewe maana mnifuatilii.
Kweli. Okay, bana nashukuru kwa muda wako. Bana mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Poa.
Umetisha sana mwanangu, umewaka.
Asante sana. Mdogo mdogo tu.
Ya, vipi maadhimisho leo ya msiba unaona vipi kwanza?
Ah, ni wewe tunavumilia tu ndugu yangu, unajua tena. Kwa
Okay, mwaliko ulikuwaje mpaka kupata connection ya kuja kupata chance kama hiyo hapa kwenye msiba leo?
niseme kwamba kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa kwa sababu yeye ndo kanifanya niwe hapa. Lakini pia mimi mpaka niwe hapa na nishiriki kwenye hiyo ngoma ya All Stars ni kwamba nimechekiwa.
Okay.
Yaani nimechekiwa kwa nikaona sio mbaya tuje kusupport na kuonyesha kwamba upendo wa mwisho, japo hatuna uwezo wa kumfanya arudi kama wanavyotaka watu wengine, lakini hii pia ni moja kati ya upendo.
Yeah. Okay, Bidobido shout out sana kwa kazi unazozifanya kila siku, lakini nitamani nisikie pia vipi ukaribu wenu wa wasanii, kwa maana nakuwa kitokea tukio mnakuwa mko pamoja, lakini kwa masuala ya industry ya muziki platform inakuwa iko tofauti sana, kila mtu kumtupia mwenzake maneno. Nitamani nisikie kutoka kwako wewe imekaaje hiyo?
Mimi niseme kwamba hiyo kwanza ujue kwamba sehemu ya msiba ni sehemu ambayo hata mtu alikuwa anafanya mabaya, yani hata mtu ikiwa kwamba amefariki, huwezi sikia kwamba eti mtu anasema yule fulani alinibiaga yule, itakuwa tu fulani alikuwa aibi yule. Ina maana ni sehemu ambayo watu wakikutana, kwa ina maana mnasahau kama ambavyo mshawaifanya. Unaona ya kwa ina maana kama ni sehemu kama na hii, kama kuna ambaye ana beef na mwenzake anatakiwa kwanza acheni, yani tueni utofauti. Maana sehemu ambayo ipo hapa ni sehemu ambayo inatakiwa tushirikiane sote.
Okay, utofauti ambao uliona leo katika maadhimisho ya msiba ilikuwa ni nini?
Mimi niseme tu watu walimsupport na ana watu wengi. Pia nimefurahi sana, afu nimefarijika sana kusikia kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliacha kazi zao na kuja kumsindikiza. Ni jambo nzuri sana.
Okay.
Yaani nilijisikia faraja sana, nikasema kwamba alikuwa anapendwa na anapendwa zaidi.
Okay, nashukuru pia kwa muda wako. Ya, bana, tunaua na hii hapa na mimi endelea kutufuatilia mwanzo mwisho. Endeleaje tajiri?
Safi.
Familia yako vipi nyumbani?
Uko poa?
Wife vipi?
Iko safi sana.
Bana, muda mrefu sana katika pilika pilika hizi hatuja kuona mwanangu. Tamani tusikie kwanza kutoka kwako, vipi changamoto ilikuwa nini hasa?
Mimi changamoto yangu waga ni management, tuseme kifupi. Ila mimi kukosa management waga sikai kimya. Ukinifuatilia mimi kwenye channel zangu waga ni mtu ambaye nafanyaga kitu. Japokuwa hata kama sina nyimbo ila nafuaga kile kitu ambacho nishakifanya. Kwa ni
Okay, kuna huo tofauti ambao kila siku unaendelea kulingana na mashabiki na watu pia mitaani kwetu huko. Kusema neno moja kulingana na mlivyokuwa mwanzo kwenye group lenu mlikuwa mmeshikiliwa, nafikiri ilikuwa ni Nyago alikuwa anashikilia, na mpaka sasa hivi natamani nijue vipi mwenendo wa kazi zinazoendelea sasa hivi na before, utofauti uko wapi na sehemu kubwa ambayo ina mapungufu ni ipi?
Kwanza mimi naweza nikasema utofauti mkubwa huku ambako tupo sasa. Kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tunafanya vitu kwa kulazimishwa, ila sasa hivi tunafanya vitu kwa kujisikia. Unaona? Huo ndio tofauti ambao mimi naweza nikasema hapa.
Kwa kuwa chini ya mtu ni kwamba mnakuwa mnalazimishwa kufanya vitu ambavyo sio fresh.
Hakuwa chini ya mtu ni vizuri, afu tena sio vizuri. Cause muda bado ukikuruhusu kwa mtu weka, na muda ukikuruhusu kutoka kwa mtu wetoka.
Basi tulikuanzia kuanzia mwanzo wa industry ya muziki hapa nyumbani kwetu mpaka sasa hivi. Kidogo nisikie maoni kutoka kwako, tunapoelekea ni kufaulu au tunafeli?
Mimi siku zote nasemaga kunaga kufeli kwenye muziki. Kwa ambako tunaelekea tutazidi kuelekea na tutazidi kuwa zaidi hapa tulipo leo. Kwa muziki unaenda vizuri na uko sawa sana kwa upande wangu mimi.
Okay. Maneno yako machache kwa sanaa ya nyumbani kwetu hapa Nyarugusu.
Mimi niwaambie tu kwamba muziki ni mzuri sana. Kwa hiyo wasione tunafanya muziki kwamba tunafanya kwa sababu ya kufanya, bali tunafanya muziki ili mradi kesho kesho kutwa itufikishe sehemu na itusaidie katika familia zetu. Kwa hiyo muziki ni mzuri, wasiuchukulie vibaya sana kwamba tunaimba labda ndo wapagani sana au labda tumjui Mungu. Ila sisi ni watu ambao tunafanya muziki lakini kwamba tunajua Mungu yupo. Na muziki wetu mimi naweza nikasema watu tuzidi kupambana. Wasanii tupambane ili mradi tuyafikie malengo yetu na tufikishe muziki wa hapa sehemu nyingine, watu wazidi kutusikia na wazidi kutupenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia maadhimisho ya msiba leo mwanangu, umeona vipi kwako?
Kwanza ni kitu ambacho kiliniuma sana na mpaka sasa hivi bado kinaniuma sana. Yeah, japokuwa mtu amezikwa lakini sijaamini. Yeah.
Kwa ulivyoishi na marehemu, ukaribu wenu labda na mazingira kabisa ulivyokuwa unasikia nje na ukaribu wenu.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema japokuwa watu wanasemaga ile kwamba mtu akifa ndo mnaongelea mazuri, lakini mazuri yake najua mimi. So ni mtu ambaye alikuwa mcheshi. Afu ni mtu ambaye tuseme alikuwa ana maneno maneno kwa mtu. Ila ni mtu ambaye alikuwa na upendo afu ni mcheshi kwa mtu. Japokuwa hata uwe mgeni kwake, yeye atakuonyesha ucheshi wake. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo afu kifupi tu alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu.
Okay.
Afu situation yake mimi kwangu ilikuwa ni nzuri sana. Na sio kwangu tu, kila mtu ambaye alikuwa hapo kwenye Kirui kipindi chetu sisi anaelewa. Ni mwanamke ambaye alikuwa mcheshi sana. Yeah.
Basi maneno machache sana ya kumsindikiza tutaka kusikia.
Mimi nimwambie alale salama tu huko anakokwenda na Mungu ampe nafasi nzuri, amlaze mahali pema peponi kwa sababu ni mtu mzuri sana. Kwa upande wangu mimi nampelekea na mazuri, maana mabaya yake mimi sikuwahi kuyaona. Kwa huko aliko amlaze mahali pema peponi na ampokee tu kwa roho nzuri.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako. Ya, tulikuwa naye bwana mwenyewe alikuwa ni Nyag D na mtangazaji wako ni Tommy. Fahari yako bwana Alobo Vibes.